Ya kazi, kwani umeshindwa na kazi?
Sasa ni nini mbaya?
Lena anakuja hapo nje kwa gari kuniambia ati anataka bado kurudi. Kwa nani nilikwambia uende umuongeleshe, kwani ulishindwa kuongea naye?
Sijashindwa kuongea na in fact tuliongea na Lena vizuri sana.
Ni nini? Eh.
Ile kitu hujui, huyu msichana ako na uchungu. Na ana heal day by day.
Lakini si nilikwambia uende umuongeleshe.
Unafikiria hata kama ni wewe ati unaweza heal tu mara moja tu pap, alafu kila kitu iendelee hivyo. Haiwezekani, Jemo. Lazima hata ujiweke kwa viatu zake.
Lakini endelea kumsikiza, endelea kumsikiza.
Lazima, lazima. In fact hata vile tunaongea isipokuwa maybe anakaa nasikia tu.
Eliza, pole sana. Si unajua tuko na mambo mingi sana inatugoja.
Ni sawa auntie. Hakuna shida.
Unajua singekutuma mahali kama pale, lakini leo najiomba tu uende uniwakilishe.
Ni sawa auntie.
Na kama kuna mahitaji ingine anataka, atakuambia.
Sawa.
Sawa?
Okay.
Usafiri salama.
Sawa.
In case of anything, unaweza tu nipigia.
Sawa.
Aya.
Okay.
Nifikishie salamu zetu.
Good day.
Sawa.
Ah, sasa thank you.
Bye.
Bye.
Sasa mambo yameanza kujipanga sawa sawa.
Sawa.
Nadhania tutajadili sawa sawa. Si ni sawa?
Aya, na hiyo ya Lena usisahau.
Ah, nakusikiza tu.
Makaratasi, Chris.
Nipe muda tu kidogo nimalizane na hii biashara.
Sawa.
Thank you.
Lakini vile tunaongea tukiwa tumekaa chini, huyo msichana ako tu ametulia, hata hana ubaya. Hata kuna time nyingine alikuwa ameniuliza ati kama naona kama uko serious.
Sasa hapo ndio nilikwambia kikuuliza unasema ndio niko serious, unaona?
Hapo, si ndio hapo?
Ongeza moto.
Ukiona akifikiria kama uko serious inamaanisha ako in the process. Sasa kwa nini ukuje kunigombanisha asubuhi?
Nilikuwa na venye nimejamu na shindwaje anakuja kuniambia nani na nilikuwa nimekutuma muongee naye, lakini wewe fanya hivi. Sikiza, usichoke kumuongelesha, sawa? Endelea kumuongelesha.
Hata wewe work hard. Mapenzi ni yako, si yangu. Unafaa ujue hivyo. Sawa? Usisumbuane. Jemo. Si utoke.
Sema sisi.
Haijamaliza kunywa kofi.
Bado hii ni moto.
Unaona time vile imeenda. Wapi Lena?
Nafikiria kwa huko kwa nini yake.
Hey, you look good.
Thank you.
Wow.
Unakaa umefurahi.
Sana. Si unajua tunaenda nyumbani, so
Yeah.
Oh.
lazima nifurahie.
Kabisa. Twendeni basi. Malizanga.
Na kwani ni moto aje?
Wewe hii tumbo itakuua siku moja. Unapenda tumbo kama kitu ingine.
Nasikia nikiwa nimefurahia.
Lakini usikuwe na wasiwasi na usistuke.
Unakaa.
Hata ukienda nyumbani bado tutakuwa tukikutembelea. Na nataka ujichunge na uchunge mtoto huyu wetu. Sababu wewe na sisi ni
Nyinyi ni kama familia yangu ya pili.
ndio.
Na by the way ukienda usitusahau, si ndio?
Siwezi. Kama kuna watu siwezi wasahau, kusema tu kweli ni nyinyi. Mmenifanyia favor, mimi si wa familia yenyu, mimi sio wenyu, lakini mmekuwa mkikaa na mimi kama dada yenyu. So nashukuru Mungu na Mungu awabariki sana.
Media nimesikia vizuri zaidi. He.
Ukiwa unatutembelea once in a while hivi, sema wiki mara kama nne hivi.
Nitakuja mpaka mboeke. Nitakuwa nakuja sana.
Unakuwa na mchezo mingi sana. Sasa mara nne aje sasa?
Kwa wiki eh.
Sio ni kama kukuja tena.
Ni mgonjwa.
So ukienda usitusahau, sawa? Kwa at least unatutembelea. Lakini by the way kabla uende si tupige tu ka selfie.
Na nini mnapenda hizi selfie selfie?
Selfie tena.
Tupige ka selfie at least tukumbukange hii mimba at least. Niweke hadi FB, niweke Instagram, niweke TikTok.
Akina tafadhali usijaribu kuweka hizo vitu kwa hiyo.
Na kwani mnaguza mtoto?
Wacha niweke.
Siku hizi kuweka vitu kama mtu ako na mimba, kuweka kwa Facebook, hizo ma TikTok, haki iko na mambo mingi sana mbaya. Kuna watu wako na ulimi mbaya, alafu baadaye unasikia stories zingine zenye hazieleweki. Jaribu kumwambia.
Unless sasa upige na ikuwe tu yako, lakini
Hiyo ni yetu. Unajua watu hawafurahiangi baraka zetu. Sasa unaweza ona kuna mtu ako na wivu na kitu kama hii.
Alafu ukilinganisha na story kama ya Lena vile imekuwa ngumu ngumu, hii si kitu ya kushinda ukimuexpose nayo.
Siwezi muexpose. Anyway, Lena. We.
Hii si kitu ya kushinda mtu akiweka weka.
By the way.
Ama unaweza taka kuexpose mtoto?
Hapana, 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 hapana.
Lena, how about you?
Mtu yeye ametoka far.
Asipost, ikuwe tu yako.
Usijaribu kufanya hivyo.
Wacha ikuwe private. Acha ndakuwa tu nakumbuka nikiwa hapa.
Wacha tu ikae nayo na usifanye mambo zingine nayo.
Mtu yeye ametoka far kabla afike hapa. Siwezi taka hizo jokes. Anyway, haki ukienda usitusahau. Nakumiss by the end.
Siwezi wasahau.
I really miss you.
Ukuje haraka haraka.
Sawa.
Meanwhile, nadhania tutapanga before niende kazini tupitie pale tumuone.
Sasa tutaenda kwa Lucia kumuona kwanza juu hatuwezi ignore, ama tutaenda kuona lawyer.
Tutafanya hivi, tutachukua Roya, tutaenda kwa Roya ili tuandamane naye mpaka wapi? Pale, kwa sababu unajua hii ni visiting ya ghafla.
Mimi hata sidhani nitakawia. Naona tu twende tumuangalie saa hii, hatuwezi puuza ugonjwa.
I think pia mi naona ni vyema twende, wacha tuandamane na Eliza.
Mpaka Eliza.
Yeah.
Oh, ni sawa, tunaweza enda.
Ni huku? Ah, sawa sawa. Sasa I think now what we should do, si unaonaje sister? Si utanok tu alafu.
Lena, hapa ndio mnaishi na mama yako na auntie yako?
Huku tunaishi na anti yangu na anko. Huku ni kwao.
Oh, very beautiful. Ni kusupu sana. Ona hata hizi miti zinakaa zile za Mombasa.
Asante.
So
Ni wale watu wanapenda wageni sana.
Eh, habari yenu?
ah, fiti fiti.
Mko poa?
Kabisa.
Ai, mko serious?
Yaje?
Ai. Hawa watu wanakuanga kweli?
Yaje ras?
Wanakuanga huku.
Ai.
Huyu achana, huyu amekula mavitu zake.
Si mi sinapita hapa kila siku. Hawa watu walienda kitambo.
Achana na huyu.
Eh?
Ah, boss, punguza, punguza.
Wewe. Achana na huyu.
Lena, haunanga namba ya auntie ama yanko? Tujaribu.
Sikumbuki namba zao.
Na option nyingine ni gani uko nayo sasa kama hawako? Vile huyo jamaa ameongea though anakaa hayuko sawa.
Sasa wanaweza kuwa wameenda wapi?
Tufanye hivi. We will take care of you. Turudi ukae home, lakini tutakuwa tunakuja kuangalia.
Kwa hivyo kuna hakika mtanileta tena?
Ah, na saa hii si ndio tumekuleta Lena, ni nini?
Tunaweza kosa.
Sawa.
Wewe turudi anytime ukisikia umewamiss tunakuja tunaangalia kama wako.
Wa.
In case hatuwezi kuacha hivyo ati kwa mataa. Unaona venye unakaa. Si ndio?
Uko poa, usijali. Haya, ingia ndani twende.
Ama utaendesha leo?
Mimi ningeulizwa tungekuja na Lucia. Huyo mama amefinyika sana. Na ni kama ni mgonjwa.
Pia mimi nimemhurumia sana.
Na si tungekuja na yeye basi?
Haingewezekana. Serikali ina sheria ambazo huwa zinafuatwa na anafanya mambo kivyao. So hawezi ruhusiwa.
Sasa hawaoni venye anakaa?
Pia wewe hukuona vile alikuwa anafuatwa mpaka walikuwa wanasikiza kenye mnaongea na yeye.
Hiyo kitu imeniguza sana. Lucia ni mgonjwa sana.
Kitu unastahili kuelewa ni hii. Pale gerezani tunawaita wafungwa na hawana freedom. It's limited. Inabidi mpaka wakati wake ama tuweke bond kama vile tulikuwa tumeongea.
Wacha kwanza tumalizane na mambo ya Lena.